Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Mwaka ambayo ameueleza Mama Makinda, 81, 82, 83, 84 tumetoka kwenye vita vya kumpiga Nduli, lakini mwaka 74 kulikuwa kuna ukame. Nilipata kusikia Mwalimu anasema alitaka kujiuzuru mwaka 75. Mkamwambia hapana, huwezi kujiuzuru sasa hivi kwa sababu nchi imetoka kwenye ukame. Nasikia alitaka kujiuzuru mwaka 80. Mkamwambia, unajua tumetoka kwenye vita, huwezi kuacha hii, Watanzania hawa hawajakaa vizuri. Sasa 85 hakusubiri mmweleze tena, ndio akang'atuka. Na kung'atuka ni kama kuruka kwenye daladala kabla haijafika kituoni. Ndio tafsiri rahisi naweza kuiweka. Sasa swali langu hapa ni Mwalimu akasema, hawa nilikuwa najua kwamba wanasema ni siondoke kwa sababu bado Watanzania hawako tayari. Akasema kumbe akaja kujua sio Watanzania, ila wale wasaidizi wake wale familia zao haziko tayari. Kwa hiyo wanasema asiondoke. Hivi karibuni umesikia kuna mjadala hivi, katibu mkuu ameshahangaika kuuzima sana, mwenyekiti wa chama chetu na rais ameshaukataa mara nyingi, ametutuma mara kadhaa tukumbushe wananchi kwamba ataheshimu katiba hii. Yeye ana term mbili za kuchaguliwa na tunamshukuru Mungu amechaguliwa mwaka 2020, atamaliza mwaka 2025, na tunamwombea Mungu afya na kazi nzuri kwa nchi yetu. Mimi nataka kufahamu yale matatizo ya mwaka 80 mpaka 85 mpaka Mwalimu ajiuzuru, unadhani kwa sehemu ilikuwa ni kwa sababu ya mashinikizo kutoka nje, kwamba walikuwa wamekataa mtindo wenu wa siasa na itikadi, ama ilikuwa uzembe wetu wenyewe? Mzee Butiku.
Wakati Mwalimu anang'atuka, nakumbuka tulikuwa hapa. Nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi hapa hapa, na ubishi wa muda mrefu kwamba huko nyuma alitaka kung'atuka fulani, tumekwenda kumzika rais wa Tito, anataka kutoka.
Kwenye ukumbi huu.
Wengine wanasema lakini hujajiandaa. Basi tumekwenda mpaka tulipokuja hapa, nadhani Mama Makinda ulikuwepo. Ubishi mrefu, anasema mimi sioni kama liko jambo ambalo sijafanya katika taifa hili, lililobaki ni moja tu, kuwasaidieni ninyi Waswahili. Napenda lile neno Waswahili. Kubadili uongozi bila kuwa na wasiwasi kwamba uongozi ukitoka nchi itaharibika. Mimi anasema ndiyo kazi yangu naona iliyobaki. Sasa katika humu tulikuwa wengi, mimi mmoja nilikuwa mjumbe, lakini najua mambo mengine ya jikoni. Unajua ukiwa katibu unajua mambo ya jikoni. Umeona hata mama alipoeleza yako mambo ya jikoni, ukiwa katibu unakuwa ni msaidizi msiri wa kiongozi wa mambo mengi tu, mambo mengi tu. Wengine wanadhani labda wewe ndio unateua mawaziri. Basi alieleza hapa, hatukukubali. Najua Mama Makinda Mwalimu alipotoka hapa, si kwamba tulikuwa na mwafaka. Mimi nilikuwa kule nyuma, sikuona kama tulikuwa na mwafaka. Tuliendelea kubisha kubisha kubisha, mwisho akakusanya makaratasi yake tu na fimbo na nini, Waswahili. Huyo akaondoka, tukabaki tunatoka huko, kila mtu tunavuta miguu, tunavuta miguu, tunavuta. Lakini alishatueleza kwa nini lazima atoke. Ilikuwa shinikizo la nje, wala sidhani kama ilikuwa ni matatizo ya hapa, kwa sababu alikuwa anayajua. Tumejitahidi wakati wote ule. Yeye alidhani ameishafanya Kazi ambayo alistahili kufanya, na wakati ulifika katikati ya matatizo mengi, kama nilivyokuwa naeleza Mheshimiwa Makinda hapo, katikati ya matatizo mengi kwamba si yeye peke yake mwenye uwezo wa kushughulika na matatizo hayo. Haiwezekani mkawa mna nchi ya watu sasa hivi milioni 50 na kitu, mkadhani yuko mtu mmoja tu ambaye ndiye ana uwezo wa kushughulika na matatizo. Si kweli. Kwa hilo ndilo alitaka kutufundisha kwamba katikati ya matatizo IMF, MF na nini, mimi natoka, nimefanya kazi ya kutosha, naona tupate mtu mwingine, na hizi wasiwasi mlizonazo mimi niwasaidie. Hilo la kwanza. La pili alisema basi kama mna wasiwasi mimi nitakuwepo pembeni, nitawasaidia. Na alifanya katika vikao vyote vya chama, alikuwa anakaribishwa, anakuja anasaidia. Wako waliopenda, wako ambao hawakupenda aje kwenye vikao hivi. Haya sasa ni mambo ya ndani hayo, lakini kwa jumla ilikubalika kwamba aje asaidie. Haikuwa pressure ya nje, lakini nadhani watu wa nje, hasa wale watu wa IMF, World Bank, lazima walifurahi wakidhani kwamba akitoka basi ndio na ujamaa huo hapo, na kujitegemea hakupo. Mimi naona ndio umezidi, ujamaa umezidi kukolea na kujitegemea kumekolea, tumeimarika. Sasa nasema mwisho, nipe dakika 2 nichangie lile la kutoka kutotoka ni la utaratibu. Mimi mtu ameniuliza jana, mtu wa Deutsche Welle huko, pigia simu, mambo ya kung'atuka. Sikutaka kuzungumza hilo, mambo ya kung'atuka. Nikasema mambo ya kuacha ni mambo ya kuzungumza tu. Mbona Waingereza, kwani walioongoza nchi za Waingereza, wazungu wameongoza miaka mingapi? Mingi. Masultani haya yamekaa yanaendesha miaka nchi zao miaka mingi, nani aliwauliza? Waongo tu. Waingereza tunao hapo, Malkia hapo, nani anamuuliza? Huyu mama huyu Merkel mwaka huu wangapi? Wa 16. Wangapi? Wa 16. Kwa hiyo Watanzania tuwe huru, tukitaka kuzungumza mambo haya ya wakati ukifika tunazungumza tu, ni mambo ya kuzungumza. Mkitaka kuamua mnafanya, mkitaka kufanya mnafanya. Lakini yasitupotezee muda, sijui 10, 5, sijui atoke lini na nini na nini. Hiyo ndio priority. Priority ya sasa hivi ni maendeleo ya wananchi. Tuendelee. Lakini tufuate utaratibu. Ndio. Hapana mazungumzo ya holela hapa. Mazungumzo yanafuata nini? Utaratibu. Mimi nashangaa mtu mmoja wa chama anaweza akatoka huko peke yake huko. Hakwenda kwa katibu mkuu, hakwenda kwa nani? Sijui iwe hivi hivi. Huyu mtu wa chama gani? Hiki chama cha nzige, chama cha wanawake. Asante sana.
Asante sana, makofi mengi sana kwa Mzee Butiku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.